Mtazamaji wa KIDANISTARS, bwana, mchezo wa ligi kuu raundi ya 17 uliozikutanisha timu za IHEFU na Yanga umemalizika na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Mchezo huo unakuwa wa mwisho kwa mzunguko wa kwanza kwa Yanga. Ulianza kwa timu zote mbili kushambuliana, japo Yanga walionekana kuwazidi ubora IHEFU katika kutengeneza mashambulizi, na dakika ya 12 walipata bao kupitia kwa Deus Kaseke aliyefunga kwa mguu wa kulia akipokea pasi mpenyezo kutoka kwa Said Ntibazonkiza aliwatoka mabeki wa IHEFU kwa chenga. Bao hilo lilionekana kuwafanya IHEFU kuongeza umakini katika ukabaji wao na walifanikiwa kudhibiti mashambulizi ya Yanga kadhaa yaliyokuwa langoni kwao kwa dakika 45 za mwanzo. Dakika 43 kocha mkuu wa IHEFU Zuberi Katwila alifanya mabadiliko kwa kumtoa Jeremia Katula na nafasi yake kuchukuliwa na William Mgaya. Katika mchezo huo kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze aliwaanzisha Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Mustapher Yassin, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Feisal Salum, Yacouba Songne, Deus Kaseke na Said Ntibazonkiza. Bwana, IHEFU alioanza ni Deogratias Munishi, Mando Mkumbwa, Omary Kindamba, Wema Sadoki, Michael Masinda, Samuel Jackson, Juma Mahadhi, Jeremia Katula, Joseph Kinyozi, Shabani Idi na Joseph Maundi. Bwana, kipindi cha pili timu zote zilifanya mabadiliko, Yanga wakiwatoa Tunombe Mukoko na kuingia Zawadi Mauya, Said Ntibazonkiza nafasi yake ilichukuliwa na Farid Musa na Deus Kaseke aliyempisha Haruna Nyonzima dakika 76, huku IHEFU akitoka Juma Mahadhi na nafasi yake kuchukuliwa na Andrew Simchimba dakika 45. Bwana, dakika 49 Yacouba Songne aliwapatia Yanga bao la pili akipokea pasi kutoka kwa Ntibazonkiza, na dakika 59 Feisal Salum Feitoto aligongelea msumari wa mwisho baada ya kupokea pasi kutoka kwa Deus Kaseke na kupiga shuti lililomshinda golikipa wa IHEFU Deogratias Munishi na kuzama nyavuni. Ushindi huo unawafanya Yanga kumaliza mzunguko wa kwanza bila kupoteza mchezo wowote, wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi baada ya kucheza jumla mechi 17 wakishinda mechi 13 na sare 4 na kuvuna alama 43. IHEFU wao wapo nafasi ya pili kutoka mkiani, nafasi ya 17 wakiwa wamecheza mechi 17 na kushinda 3, sare 4 na kupoteza mechi 10. Mtazamaji wa KIDANISTARS, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.